Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha masaa haya katika fundisho letu la siku ya leo. Ninakukaribisha tuweze kushiriki pamoja katika hili neno la Mungu, tuweze kushiriki pamoja katika baraka yake Bwana, tuweze kupata kufundishana na kuelimishana kuhusu hili neno la Mungu ambalo latuambia ya kwamba neno ambalo latoka kwa Mungu laweza kumfanya mwanadamu kuishi. Ninakukaribisha masaa haya mahali popote ambapo ulipo. Naitwa Reverend Njonge na hudumu katika madhabahu ya Great Kingdom Ministry upande wa Marurui, Nairobi, Kenya. Na ninahudumu nikiwa nimeokoka, nikiwa ninamcha Mungu, nikiwa ninampenda Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yangu. Na ninakukaribisha tuweze kushiriki katika hili fundisho, hata ingawa leo tumechelewa kidogo, lakini kusudi lake Mungu litatimia na litatendeka. Na kuomba unapopokea hii video, unaomba upate kushare kwa rafiki yako na kwa vikundi ambavyo unashiriki. Leo nataka tufundishane jambo moja ambalo limekuwa in our society likisumbua watu sana, jambo la ndoa, jambo la boma, marriage. Na ni fundisho ambalo tutaendelea na misururu kadhaa katika hili fundisho. Leo tutafanya tu kama utangulizi, tutaingia tu kidogo, na tukijaliwa nafasi siku hiyo ingine tutaweza kuzama zaidi na zaidi, na nina hakika tutakapokaribia ama tutakapomalizia hili fundisho, boma nyingi na ndoa nyingi zitasimama, na kila mtu atajua majukumu yake, na kila mtu atakuwa na uwezo wa kutambua wakati shetani anaingilia ndoa, na kwa pamoja tutapata kubarikiwa. Manake kusudi la Mungu kutoka mwanzo ni ndoa iweze kubarikiwa. Mungu anailinganisha ndoa na kanisa na Kristo. Mpendwa mtazamaji, na kukaribisha ili uweze kumuita mwenzako, uweze kushare video hii kwa mwenzako, especially wale wako katika ndoa, na ili tuweze kufundishana kwa pamoja. Leo tutakuwa na fundisho fupi sana ambalo nadhani halitapita dakika 30 kama vile Mungu atatujalia. Na kwa hivyo ninapo ngojea upate kumwalika mwenzako, watu tusikize huu wimbo ambao umeimbwa na Pastor Njonge ambao unaongea kuhusu ndoa dakika moja, ili kila mtu aweze kufungua Biblia yake katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2, na tutaanzia kuangalia kuanzia mstari wa 9. God bless you. Mpendwa mtazamaji, nimerejea tena na kuona Beatrice Wanjiru, Mungu akubariki. Na tunapozidi kushare video mahali popote ambapo tulipo leo, tunazungumzia kuhusu ndoa, na kama hivyo umesikia huo wimbo ambao umeimbwa na Pastor Njonge wasema ya kwamba mpango wa Mungu kutoka mwanzo ni kila mwanadamu apate kuwa na mke wake ama mume wake, na hiyo ndiyo ndoa. Na kukaribisha ili tupate kufundishana. Kumbuka ya kwamba shetani ako katika kazi. Shetani ako katika lengo la kuharibu ndoa. Manake shetani kitu moja anafahamu ni kwamba ndoa itakaposimama, kanisa litasimama. Kanisa likisimama, nchi itasimama. Nchi ikisimama, dunia mzima itakuwa imara. Lakini malengo yake shetani na mission ya shetani duniani ni kuharibu kila mpango wa Mungu ili usiende kulingana na kusudi la Mungu, ili apate kumudhihaki Mungu na kumuudhisha Mungu na kuonyesha mwanadamu ya kwamba Mungu hana lolote la kuofa kwa mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, nataka tushiriki katika hili neno tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo Mlango wa pili tutasoma mstari wa 9 kwanza, halafu tutaruka pale mbele kidogo na tutashikanisha tuweze kupata lengo letu la leo. Neno lasema hivi, nikubalie nisome kwa Biblia ya Kiswahili, though sometimes nitaweza kurefer kwa Kiingereza, niko na New King James Version. Biblia ya Kiswahili yasema hivi katika mstari wa 9 wa kitabu cha Mwanzo, that is Genesis chapter 2 and verse number 9. Biblia yasema hivi: Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mpendwa mtazamaji, nataka tuweze kuangalia kila kitu unapoendelea kutazama hii video. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya baada ya kuandaa mambo ya kumuumba mwanadamu, aliandaa shamba ambalo alipanda bustani kila mti unaotamanika. Na nataka ushike hili neno kutamanika, kwa sababu hili neno kutamanika kuna mahali shetani atakuja kulitumia ili kuweza kumuondoa mwanadamu katika wema wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, nataka ukapate kuliunderline hili neno kutamanika. Maandiko yanasema katika mstari wa 9 ya kwamba Mungu akachipusha kutoka kwa ardhi katika bustani aliyotenga kwa mwanadamu kila mti ambao unatamanika na ulio sawa kwa chakula. Praise the name of the living God. Nataka uunderline that word, mti unaotamanika, pleasant and good for food. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno kuna mahali tutakuja kuna hapo baadaye, hata kama sio leo, mahali ambako shetani atakuja kutumia the same word kumdanganya mwanadamu ili aondoke katika wema wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, Mungu anasema baada ya kuchipusha hii miti ambayo ilikuwa inatamanika na ambayo ilikuwa ni nzuri ya chakula, maandiko yanasema katikati ya bustani Mungu akaupanda mti wa uzima. Praise the name of the living God. Akaupanda katikati ya shamba mti wa uzima, na pamoja na mti wa uzima Mungu akaweka mti wa kujua mema na mabaya. Mpendwa mtazamaji, hii ni sehemu nyingine ambayo ninataka uangazie kwa makini, manake tutakuja kuenda zaidi na zaidi kuhusu hili jambo ambalo linasema mti wa uzima na pamoja naye mti wa kujua mema na mabaya. Kuna mambo manne hapa nataka uyashike sana, kwa sababu haya mambo shetani atakuja kuipitia hii njia ili kumweka mwanadamu kando ya wema wa Mungu. Praise the name of the living God. Mpendwa mtazamaji, jambo la kwanza ni kwamba Mungu katika bustani aliyochipusha miti, maandiko yanasema hii miti ambayo Mungu alichipusha ilikuwa ni miti ya kutamanika, pleasant for eyes. Ilikuwa ni miti inayopendeza, ilikuwa ni miti ambayo kila mtu akiangalia anaitamani. Na pamoja na hivyo, ilikuwa ni miti iliyo sawa na iliyokuwa nzuri ya chakula, ya kuliwa na mwanadamu. Hayo ni mambo mawili. Jambo la tatu ni kwamba katikati ya shamba la Edeni Mungu aliweka mti ambao ni wa uzima, na pamoja na mti wa uzima akaweka mti wa pili ambao ni mti wa kujua mema na mabaya. Mpendwa mtazamaji, mambo haya manne tutatembea nayo katika fundisho hili, na tutakuja kuona shetani akiyatumia mambo haya manne kumwangusha mwanadamu. Manake ni nini? Mission ya shetani duniani, mission ya shetani duniani ni kumuondoa mwanadamu katika mpango wa Mungu. Maanake kutoka mwanzo Mungu hakumuumba mwanadamu apate kutaabika. Kutoka mwanzo Mungu hakumuumba mwanadamu apate taabu, apate kutoa jasho anapotafuta riziki. Mungu alimuumba mwanadamu ili tukae raha mstarehe, tukae tukiwa tunamwabudu na kumshukuru Mungu siku zote katika maisha yetu. Lakini shetani akaingililia katikati, akawa wa kuharibu mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, nataka nikujulishe maana ya hii miti miwili. Hii miti miwili ambayo imewekwa katikati ya shamba la Edeni. Mpendwa mtazamaji, kuna mti wa uzima, na pamoja na mti wa uzima kuna mti wa kujua mema na mabaya. Haleluya. Hebu turuke twende katika mstari wa 16 ili baadaye nikuambie sababu ama maana ya kila mti ya hii miti miwili.
Mstari wa 16 na 17 wa kitabu cha Mwanzo mlango wa pili, Genesis chapter 2, we go now to verses number 16 and 17. Na tasoma kwa Kiswahili. Biblia yasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mpendwa mtazamaji, tukishikanisha mistari hii ya wa 16 na 17 na tushikanishe na mstari huu ambao tumetangulia nao wa 9, kuna kitu nataka tukaweze kusoma mahali pale. Mungu baada ya kumuumba mwanadamu, huyu sasa ni mwanadamu mume ambaye alimweka bustani kabla ya kumuumbia mkewe ama mwanamke. Na wakati Mungu anamwagiza Adamu haya, Eva hakuwa pale, manake hakuwa ameumbwa. Na sasa Mungu amempa Adamu masharti ya kuishi kwenye bustani. Na masharti haya amemwambia ya kwamba matunda ya mti wowote, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Hilo ni jambo lingine ambalo ninataka ushikilie. Manake hili jambo shetani atakuja kulitumia. Mungu amemwambia Adamu, matunda yoyote ya miti ambayo iko kwenye bustani waweza ukaila. Ehe, hiyo ni agizo la kwanza. Agizo la pili mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Agizo la pili ni kwamba usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Mpendwa mtazamaji, hapa kuna mahali ambako watu wengi sana hukosea. Manake nimewahi kusikia watu wakisema, na hata wengine wanasimama na kuhubiri ya kwamba Mungu alimkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima. La hasha, la hasha. Tunda ambalo mwanadamu alikatazwa kulila ni tunda la mti wa kujua mema na mabaya. Nataka nirudie tena, Mungu hakumkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima. Manake nitakwambia sababu ni gani. Mungu alimkataza Adamu kuyala matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Nataka uunderline huo mstari wa 17. Manake hapa ni mahali ambapo watu wengi wanakosea na kutenda makosa wakisema ya kwamba Mungu alimkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima, lakini Mungu hakumkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima. Na nitarudi hapo nyuma kidogo, mstari wa 9. Nikwambie, mti ambao Mungu aliweka katikati ya shamba la Edeni ni mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya. Sikiza kwa makini sasa nikwambie maana ya miti hii miwili na tofauti ya miti hii miwili ni nini. Mti wa uzima katika Biblia, katika bustani ya shamba la Edeni, mti wa uzima ulisimamia Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Mti wa uzima ulisimamia Yesu Kristo, Jesus Christ. Mti wa uzima ulisimamia Yesu Kristo. Na nitarudia tena mara ya nne. Mti wa uzima katika shamba la Edeni ulisimamia Yesu Kristo. Sikiza kwa makini. Mti mwingine ambao Mungu aliweka katikati ya shamba la Edeni ni mti wa kujua mema na mabaya. Mti wa kujua mema na mabaya unawakilisha shetani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, nitarudia tena. Mti wa kujua mema na mabaya katikati ya shamba la Edeni ulisimamia shetani. Hapa kuna miti miwili ambao mwanadamu amepewa majukumu ya kwamba katika mstari wa 16 tumeona wa Genesis 2 ya kwamba Mungu amemruhusu Adamu kula matunda ya kila mti ulio bustani. Mstari wa 17 Mungu akamkataza Adamu asile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Mungu hakumkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima. Manake nini? Mti wa uzima matunda yake ndiyo yaliyomfanya mwanadamu asipate mauti. Manake mti wa kujua mema na mti wa uzima ulisimamia Yesu Kristo, na as far as mwanadamu angeendelea kuyakula na aliendelea kuyakula matunda ya mti wa uzima, mwanadamu hangepata mauti, hakupata kifo. Manake matunda ya mti wa uzima ni Yesu Kristo. Matunda ya mti wa uzima ni Yesu Kristo, na yeyote anayekula matunda ya mti wa uzima hatapata mauti. Manake ni mtu mwenye ameokoka, ni mtu ambaye ameingia katika wokovu, na matunda ya mti wa uzima ni mtu ambaye amemkubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yake. Lakini mtu yoyote Na uangalie wakati tutakuja kuona wakati matunda mwanadamu aliyala matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, hapo ndipo mauti yaliingia. Manake hapa ameambiwa katika mstari wa 17 ya kwamba manake wakati utayala matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, hii ni sehemu moja ya maandiko katika Biblia ambayo watu wengi hufanya makosa. Manake nimekuambia, mimi nimeshuhudia na nimeona watu wakisema ya kwamba Mungu alimkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima. Mungu hangemkataza mwanadamu kuyala matunda ya mti wa uzima, manake matunda ya mti wa uzima ndiyo yaliyomfanya mwanadamu asione mauti. Praise the name of the living God. Manake mti wa uzima unawakilisha Yesu Kristo. Mti wa kujua mema na mabaya ambao Mungu alimkataza mwanadamu kula matunda yake, ulimsimamia shetani. Ni kitu gani Mungu alikuwa anatafuta kwa mwanadamu mahali hapa? Kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta kwa mwanadamu ni kitu kinaitwa utiifu. Ngai ethaga wathĩki harĩ mũndũ ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ethaga wathĩki. Mungu alikuwa anatafuta utiifu, mtu ambaye atamtii Mungu, mtu ambaye atakubali kushiriki katika kumsikiza muumba wake. Mungu alikuwa anatafuta utiifu. Praise the name of the living God. Wathĩki. Hallelujah. Na nĩkĩo Ngai aigire mĩtĩ ĩno, 'cause Mungu alikuwa na uwezo wa kuondoa mti huu wa kujua mema na mabaya, na hata angekuwa na uwezo hata mti huu ukiwa pale mwanadamu asiweze ukaribia. Manake hata baada ya wakati Mungu ambaye aliwafukuza wanadamu kutoka shamba la Edeni, alifunga ile njia hivi kwamba mwanadamu hangeweza kurudi kwenye shamba la Edeni. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho Mungu halazimishi mwanadamu. Mungu hadictate mwanadamu ile njia utachagua. Kutoka wakati alimuumba mwanadamu hata wa leo, Mungu hata kudictate vile utachagua mambo yako. Na ndiposa unaona mtu anaweza akawa kanisani na ni mtu ambaye ni mtenda dhambi na mtu hata mpiga vita. Hata kama Mungu anakasirika, utakuta ya kwamba Mungu bado anampatia nafasi ya kutubu. Mungu anaendelea kutupatia nafasi ya kutubu. Manake Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu wetu ni mwingi wa huruma, Mungu wetu ni mwingi wa kusamehe. Praise the name of the living God. Though maandiko yanasema ya kwamba hata muacha mwanadamu aende bure kabla hajaulizwa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Leo nimekuambia tunaangalia maandiko yanayohusu ndoa. Tusikize huu wimbo tena kidogo ili tuendelee mbele kidogo dakika zingine chache ambazo zimebaki. Mpendwa mtazamaji, turejee tena. Baada ya haya matukio mawili ambayo tumetangulia kuyaangalia, nataka sasa tukaingie kipengele kingine ambacho ni cha dhamana sana katika maisha ya ndoa. Baada ya Mungu kumpatia Adamu masharti haya mawili, la kwanza amemwambia una ruhusa ya kula matunda ya mti wowote uko katika bustani. Kwa hivyo ni kumaanisha ni pamoja na matunda ya mti wa uzima, manake alimfanya mwanadamu kuishi. Pamoja na hiyo, agizo la pili akamwagiza Adamu, usiale matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, manake wakati utakapoyala matunda haya hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikilize vizuri. Baada ya hapa, Mungu aliwaumba wanyama hawa wengine wote, na walipoletwa kwa Adamu, Mungu akaona ya kwamba Adamu hatosheki, na ya kwamba hata kama Adamu aliyapatia majina hawa wanyama wote, ikafika wakati Mungu akaona ni vizuri tumuumbie huyu mwanamume mtu ambaye atasaidiana na yeye. Na hapo ndipo tunafika mstari Wa 22 ambapo mwanamke aliumbwa. Na wakati mwanamke aliumbwa, tukakuja mstari wa 23 ambao unasema hivi: Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Na kumbuka ninasoma katika Mwanzo mlango wa pili. Tuko sasa katika mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Mpendwa mtazamaji, baada ya Mungu kumsababishia Adamu usingizi uliokuwa mkubwa, maandiko yanasema akautoa ubafu katika upande wa mwanamume, na huo ubafu, ule ubafu akautengeneza mwanamke. Mpendwa mtazamaji, akasema wakati mwanamke huyu alipoletwa kwa mwanamume ama kwa Adamu, Adamu akasema sasa huu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama zangu, na sasa ataitwa mwanamke, manake ametoka kwa mwanaume. Mpendwa mtazamaji, hapa ndipo mwanzo wa ndoa, hapa ndipo mwanzo wa marriage, hapa ndipo mwanzo wa boma, hapa ndipo Mungu alianzisha ndoa. Na ndio maana unasikia nikisema katika huo wimbo ya kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Lakini shetani akaleta mbinu zake za kuingilia kuiharibu ndoa kutoka pale mwanzo mpaka sasa. Kitu ambacho kinasumbua ndoa nyingi ni kitu hata wengi ukiwasimamisha ama uwaketishe chini uwaulize, hawatakupatia sababu ya ndoa zao kuvunjika. Wakati mwanamke alipoletwa kwa mwanamume, mwanaume Adamu akasema huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama zangu, kwa hivyo sasa ataitwa mwanamke. Kwa hivyo maandiko yanamalizia pale chini ili tuseme kwa pamoja katika mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Na maandiko katika mstari wa 25 yasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, sikiza nikueleze tena. Kwa sababu ya hivi ili jambo ambalo Mungu alifanya la kutoa ubavu kwa mwanaume na akatengeneza mwanamke, alipomleta Adamu akahisia, hisia zake zikaamuka, hisia zake zikasimama, akasema ya kwamba sasa huu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama zangu, na ataitwa mwanamke, manake ametoka kwa mwanaume, na nitakuja kukupatia maana ya hilo neno hapo baadaye. Biblia yasema sasa katika mstari wa 24 ya kwamba kwa hiyo sababu Mungu alifanya hivyo, sasa itakuwa ni desturi ya kwamba mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Na akiambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mpendwa mtazamaji, hapa ndipo kuna kizingiti. Na hii ni chemistry ambayo Mungu alitengeneza yeye mwenyewe. Hata wanadamu hawajawahi kujua. Praise the name of the living God. Hata Daudi alishangaa, hata Suleimani alishindwa kufahamu kiini cha upendo, kiini cha mapenzi, kiini cha what we call love ya mume na mwanamke. Praise the name of the living God. Lakini kutokana na hili ambalo Mungu alilianzisha yeye mwenyewe, maandiko yakasema itakuwa ni kwa sababu hii mwanamume atawaacha wazazi wake, atachukuana na mkewe, na wao wataishi pamoja, na hawataitwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Na hapa ndipo sasa kuna hatari. Manake kuwa mwili mmoja ni wakati mume na mke wanashiriki katika ndoa. Na wakati wanashiriki katika ndoa, maana yake ya ndoa ni nini? Maana ya ndoa ni wakati mume na mke wanaingiliana kimwili. Hiyo ndio maana ya ndoa. Ndoa sio ile wedding tunaenda kufanya occasion. Ndoa sio ile celebration tunaenda huko kufanya, magari yanawekwa baruni, yanarembeshwa, yanafanywa maua na mambo mingi na tunaimba nyimbo huko. Hiyo tunaita wedding, hiyo ni celebration. Ndoa ni wakati mume anapoingiliana na mke kimwili. Hiyo ndio ndoa. Praise the name of the living God. Na hapa ndipo kuna hatari. Manake leo hii ni watu wangapi ambao wamemaintain ndoa zao? Hata kama uko na mume wako kwa nyumba, hata kama uko na mkeo kwa nyumba, lakini wakipangwa laini wale ambao umewaoa kule nje, wale ambao umeingiliana nao kimwili kule nje, watapanga laini kama ya kumchagua MCA. Mpendwa mtazamaji, haya ndiyo mambo ambayo yanamkashifu Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo yanamkasirisha Mungu, na mambo haya hayatokani na Mungu, mambo haya yanatokana na shetani.
Mpendwa mtazamaji, maandiko yanasema mume atakapoacha baba yake na mama yake na achukuane na mkewe, nao watakuwa kitu kimoja. Haijasemekana wakuwe wawili, haijasemekana wakuwe watatu, haijasemekana wakuwe wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kushiriki katika ndoa ni wakati mume anapoingiliana na mke kimwili. Na wakati unapofanya hivyo, hakika mnashikana na mnakuwa kitu kimoja. Na hakuna kitu kingine ambacho kinashikanisha souls za watu na mili ya watu na mawazo ya watu kama kushiriki mapenzi. Hakuna kitu pekee duniani kinapojulikana ambacho kinashikanisha watu ni kushiriki ndoa, ni kushiriki mapenzi. Iwe ni nje ya ndoa, iwe ni wapi, iwe ni kulipwa, iwe unafanya nini, mtu ambaye umeshiriki naye kimwili, hakika hule mtu mumeshikana soul zenu, mumeshikana miili yenu, mumeshikana mawazo yenu. Praise the name of the living God. Mpendwa mtazamaji, hapa ndipo shetani ameangusha ndoa nyingi sababu ya watu kutoaminiana. Watu hawajaweka misingi yao ya ndoa kwenye kuaminiana. Watu hawaaminiani, watu hawatosheki. Watu wanasema ya kwamba mwanaume hajaumbwa atosheke na mke mmoja. Nitakuja kukuambia sababu za zile ndoa za mwanzo, wakati watu walishiriki mambo ya ndoa ya wake wengi. Kulikuwa na sababu. Leo hii dunia imeharibika, unakuta mambo ya ndoa imekosewa heshima, haina heshima, haiheshimiwi tena. Mtu ameoa lakini unakuta ni kama contract ya kwamba watu wakikaa miaka miwili, miaka mitatu wanaachana. Watu wakioana wakizaa watoto wanaachana, wanasema tulee watoto na kila mtu aende njia zake. Hii ni mbinu ambayo imeletwa na shetani duniani, na hizi ndizo vitu ambazo zinamkashifu Mungu, zinamkasirisha Mungu, zinafanya hasira za Mungu ziweze kuinuka. Hizi ndizo mambo ambazo zinafanya Mungu asikie harufu mbaya kutoka dunia hii. Mpendwa mtazamaji, Mungu anakupenda. Mungu analinganisha ndoa na ushirika wa Yesu na kanisa. Na ndio maana unaona kuna maneno mawili ambayo siku moja tutakuja kuyaangalia, idolatry and adultery. Haya maneno mawili yanamaanisha almost the same, one and the same thing. Praise the name of the living God. Manake Mungu anachukia sana mtu ambaye anatoka kwake anaenda kuabudu sanamu, anaenda kuabudu pesa, anaenda kuabudu wakubwa, anaenda kuabudu shetani. Na the same Mungu anachukia hayo. Hivyo ndivyo Mungu anapochukia mtu ambaye anafanya usherati. Maanake ndoa ni mfano wa ushikamano wa Yesu na kanisa. Maana kanisa tunaita ni mke wa Yesu Kristo. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, unasikia kuna vitu ambazo zimesumbua watu sana duniani, ambazo tunasumbuka sana makanisani kuwafungua watu, vitu ambazo zinaitwa soul ties. Zinatokana na watu kutoheshimu ndoa. Zinatokana na watoto wetu ambapo wanapokuwa, unakuta mtoto akiwa primary anashiriki mapenzi, mtoto akiwa secondary anashiriki mapenzi, watoto wakiwa wadogo wanashiriki mapenzi. Inafika hata wakati mtu ule ataoleka ama ataoa, ya kwamba ile ndoa atakuwa nao haiwezi kudumu, sababu shetani akienda mbele za Mungu anazo sababu za kushtaki ile ndoa ya kwamba ile sio ndoa kamilifu, manake mbeleni hule mtu ameoleka mara nyingi. Na hakika huo ni ukweli unaosimama mbele za Mungu. Unakuta ndoa nyingi zinaharibika, ndoa nyingi zinaanguka, ndoa nyingi haziwezi kusimama. Hakuna amani kwa ndoa, hakuna utulivu kwa ndoa. Watu wanaenda kutafuta kutosheleka huko nje, watu wanatafuta uganga ili wasimamishe ndoa zao, watu wanatafuta mambo ya ushetani ili wasimamishe ndoa zao. Mpendwa mtazamaji, ni kwa sababu watu wameondoka, watu wamepotoka kutoka kwa njia za kweli za Mungu. Na kiini haswa kile kilichofanya Mungu akaanzisha ndoa? Manake katika mstari wa 25 wa kitabu cha Mwanzo 2 kinasema ya kwamba sababu ya hivyo Mungu alifanya, hata wakati hawa watu walikuwa uchi, hawakuwa wanafahamu ya kwamba wako uchi. Manake walikuwa wanaaminiana, manake walikuwa wanapendana, manake walikuwa wameshikana na wakawa kitu kimoja. Praise the name of the living God. Mpendwa mtazamaji, mstari wa 24 wasema ya kwamba kwa sababu ya hivyo Mungu alifanya, Mume ataacha baba yake na ataacha mama yake na atashikana na mkewe, na wote wawili watafanyika kitu kimoja. Na wakiwa kitu kimoja, watu wale hata kama wakiwa uchi hawataona haya, manake ndoa yao imebarikiwa. Kitanda cha ndoa kimebarikiwa na Mungu. Kitanda cha ndoa kimebarikiwa. Watu wakiwa pale, Adamu na Eva hawakuona aibu hata ingawa walikuwa uchi. Ni kumaanisha ya kwamba mioyo yao wamepeana, wamefunguania mioyo yao, roho zao zimeshikamana. Kwa hivyo hakuna huyu na hakuna ule, wote ni kitu kimoja mbele zake Bwana. Mwathani Ngai arogocwo. Andũ aitũ, mĩciĩ ĩthiĩte kũ? Mĩciĩ ĩrorete kũ? Ũmũthĩ ũyũ nĩ ihiko cigana iraikara? Nĩ ihiko cigana iranina mĩaka 10? Nĩ ihiko cigana ona cininĩte mĩaka 10 ciĩna wendo? Andũ aingĩ ũkoraga makiuga nĩ gũkirĩrĩria makirĩrĩirie. Watu wengi unakuta wakisema wao wamevumilia katika ndoa ili walee watoto, na hilo sio kusudi la Mungu. Watu wako katika ndoa sababu walijikuta wameingia. Watu wako katika ndoa sababu walipata mimba kama nje ya ndoa. Watu wako katika ndoa kwa sababu familia yao ilisema lazima aoleke. Watu wako katika ndoa sababu mtu anasema hata kama hii ndoa yangu ina usherati, ina mambo mengi, haina kuaminiana, nitavumilia tu ili nipate kulea watoto wangu. Mpendwa mtazamaji, hilo halikuwa kusudi la Mungu kutengeneza ndoa. Hilo halikuwa kusudi la Mungu kumuumba mume na mke. Hilo halikuwa kusudi la Mungu. Watoto wamekuja kama mazao ya ushirika wa ndoa. Watoto wamekuja kama baraka kubariki ile ndoa. But the original plan of God was that this man and this woman to become one and the same thing. Tuko hivyo? Uguo niguo tũrĩ ũmũthĩ. Mwĩroreri wakwa, ũguo nĩguo tũrĩ. Mĩciĩ ĩthiĩte kũ? Mĩciĩ nĩkĩĩ kĩrarĩa mĩciĩ? Mĩciĩ itũ ndĩngĩikara, ciana citũ irahika ikahikũka na mĩaka 2. Mĩaka ĩyo na mwaka ũtathirĩte mwana nĩanjirie gũcoka kwao. Ona ihinda rĩtathiĩte ũũ nĩaugire tũtiraiguithania, ti ta ũyũ ndendaga. Why? Because the foundation is weak. The foundation has no original plan of God. Kĩambĩrĩria kana mũthingi wa kĩhiko kĩrĩa ti mũbango-inĩ wa Ngai. Na ũndũ ũcio ũrehetwo nĩ caitani, na nĩguo ũraigua haha rwĩmbo-inĩ ngĩwĩta gĩthogothanio, tondũ ona andũ arĩa matũraga gũkũ thĩ wengi wamejaribu kutafuta ni sababu gani, lakini sababu ni kwamba kuna upepo wa shetani ambao ni wa kuharibu the original plan of God ya boma. Na hii ni mpango wa shetani. Maanake shetani anajua ya kwamba kitakachosababisha kuwe na madhabahu iliyo imara ni kuwa na boma imara, ni kuwa na ndoa iliyosimama. Na kutoka na hiyo, shetani anajua kitu nitakachoguza ili niharibu huduma, niharibu madhabahu ya Mungu, ni kuguza ndoa. Na nicho shetani aingĩrĩire mĩciĩ. Mwĩroreri wakwa, nĩ ihinda tũkũhoya Ngai, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩkĩ gĩtigũthira na ihenya tondũ tunayo mafundisho mengi sana ambayo yako katika hiki kitabu cha Genesis ambayo yatakuwa ya dhamana sana katika ndoa zetu. Na ninaamini ifikapo Ijumaa, Mungu akitujalia, tutaendelea na hili fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hili fundisho tutakuja kuona zaidi, na tuone mpaka wakati mwanadamu alipoanguka, na tuone ni mtu gani aliyefanya mwanadamu akaletewa laana, na tuone ni kina nani walifanya, na sababu kubwa ya shetani kuharibu ndoa tuone ni nini. Na ndio maana unaona hata leo hii, na tutakuja kuona hayo hata katika kitabu cha Isaia 3, utakuja kuona kwa nini watoto wetu wa siku hizi hawasikii wazazi. Watoto wa siku hizi hata kama wamelelewa katika ndoa hawana heshima yoyote, hawana chochote, ni kama ndio wanatawala wazazi wao. Manake shetani ameingilia ndoa. Mpendwa mtazamaji, ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twĩyũrie, ndoa zetu ziko wapi? Ndoa zetu tumeziweka wapi? Msingi wa ndoa yetu uko wapi? Nigetha tuke tũrĩkĩrĩrie, mpendwa mtazamaji, ndio tukuje tumalizie. Wacha tumalizie kusikiza huu wimbo stanza ingine moja, na ili tujiandae kumalizia fundisho la leo. Nilikuambia leo hatuendi sana.
Mpendwa mtazamaji, ninarejea tena na sasa ninakuja ili tuweze kumalizia fundisho hili la leo, na ninaamini ya kwamba mahali popote ambapo ulipo Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Na ninakuomba pia uendelee kushare hii video ili tuweze, nilikuambia wakati unashiriki katika kushare hii video, unashiriki katika kusomesha ama kuhubiri hili neno la Mungu, na wakati kutakuwa na mtu mmoja ambaye atasaidika na hili fundisho, hata wewe utahesabiwa kuwa umeshiriki katika kuufikisha huu ujumbe. Kwa hivyo ninakuomba upate kushare hii video, na ili tuweze kupata watu wengi zaidi ambao tutaendelea kuwasaidia na kuwafikia, ili tunapoendelea na mafundisho haya. Nimekuambia tutakuwa tunaendelea na mafundisho matatu karibu kila wiki. Na fundisho la kwanza ambalo tutakuwa tunafanya ni hili la ndoa na boma, na tutakuwa tunaangalia fundisho lingine ambalo tulilianza the other day, last week Friday, ambalo ni la end time na mambo ya nyakati za mwisho, na tutakuwa tuna fundisho lingine ambalo ni la hali ya kawaida ya maisha ambayo yanatukumba kila siku. Na haya mafundisho matatu ninaamini Mungu ya kwamba kila wiki tutaweza kushiriki katika haya mafundisho kama atakavyoendelea kutujalia Mungu katika hii page ya Reverend Njonge and the Great Kingdom Ministry. Na nilikuambia hata ukiwa na jambo lolote ambalo unaweza taka tusaidiane kiroho, unaweza ukaniandikia hapo hapo katika ukurasa huu wa Reverend Njonge and Great Kingdom Ministry. Unaweza nipata na ukiniandikia hapo, ama kwa njia nyingine yoyote ya kuandika ujumbe mfupi, nitaweza kushiriki na wewe katika kuarifiana ama katika kuombeana na tuweze kutiana nguvu. Na ninaamini ya kwamba kupitia haya mambo mengi yanaweza badilika na tunaweza kuleta tofauti katika our society, na tutaendelea kuwa watu wa kumpendeza Mungu zaidi na zaidi tunapoendelea kurejea kwake Mungu. Wakati huu ninakuomba tushiriki katika kuendelea kuombea taifa letu, na mahali popote ambapo unaishi, shiriki katika kuombea taifa ambalo unaishi. Manake hili pigo ambalo limetokea duniani kote, nilikuambia linatokana na mambo ambayo Mungu anatafuta anataka kuona tukimrudia. Mungu anatafuta mawazo yetu yarudi kwake. Mungu anataka tukumbuke ya kwamba bado anastahili, bado ako katika kiti cha enzi. Mungu anataka tumrudie. Ngai aretha gukoroho gwitu, tutambure gukoroho gwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza shiriki katika kurejea kwa Bwana, na ninakumbuka hapo mwanzoni nilikuonyesha, hata nilikufundisha jinsi ya kurejea katika wema wa Mungu, hali ya kukiri mbele za Mungu na kutubu na kurenounce all the bad deeds za shetani, na kuweza kumkataa shetani na mbinu zake, na kuweza kukatakata minyororo ya shetani. Nakumbuka hilo fundisho nilikuletea siku moja, na ninaamini utakapoendelea kuiangalia Mungu atakuzidi kukutenda mema. Mpendwa mtazamaji, hili fundisho la leo nataka tuangalie ndoa zetu tena. Ndoa nyingi zinasimama sababu ya watu kuvumilia. Lakini original plan ya Mungu ni upendo katika ndoa, ni wendo thĩinĩ wa ũhiki. Kĩhiko kĩagĩrĩire gũkorwo kĩihũrĩtwo nĩ wendo, kĩihũrĩtwo nĩ kwĩhokana, kĩihũrĩtwo nĩ gũkiranĩrĩria, kĩihũrĩtwo nĩ ũhoro wa kũhingũkanĩra ngoro, na nĩgetha kĩage maũndũ maya mangĩ motharia, kĩage maũndũ maya mangĩ ma gũthianĩra kwago, kikose haya mambo mengine yote ambayo yanaletwa na shetani. Shetani anadanganya watu wa Mungu kwamba unaweza ukawa katika ndoa nzuri mkiwa na pesa, lakini unakuja kukuta ya kwamba hata boma zingine ambazo ziko na pesa na fedha za kutosha, bado hakuna amani ya ndoa, hakuna amani, na dakika ya mwisho unakuta kila mtu anaenda zake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu msingi wa ndoa sio mali, msingi wa ndoa sio watoto, msingi wa ndoa ni kuaminiana na upendo na kushiriki katika kujuana mtu na mwingine, ili waweze kufungwa wakuwe kitu kimoja. Na ndio sababu unaona wale ambao wameishi katika ndoa miaka nyingi, unakuta mpaka ni kama wamefanana, mpaka ni kama dada na ndugu, ni kama mpaka sura zao zinaweza kufanana, maanake wamekuwa kitu kimoja, kama vile ilikuwa original plan ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, nataka tumalizie hapo, na tunapoendelea kumalizia, nataka tupate kuomba kwa pamoja, na ili Mungu azidi kulinda nyumba zetu na kuzilinda ndoa zetu, na ili ndoa zetu zizidi kusimama. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, adhuhuri ya leo tunakushukuru na tunasema ni asante. Asante Baba Mungu, kwa maana mambo yako na kusudi lako kutoka mwanzo lilikuwa ni jema kuhusu ndoa. Makusudio yako ya wakati ulipomuumba mwanadamu kutoka mwanzo yalikuwa ni kwamba mume na mke washikane na wakuwe kitu kimoja. Ilikuwa ni ndoa ambayo imebarikiwa, ndoa ambayo itakuwa na amani, ndoa ambayo itakuwa na upendo, ndoa ambayo itakuwa na kuaminiana. Mungu Baba, mambo haya yote yameharibiwa na shetani. Shetani ameleta mbinu nyingi za ndoa. Maanake anajua akiharibu ndoa ameharibu kanisa, anajua akiharibu kanisa ameharibu nchi, anajua akiharibu nchi ameharibu dunia. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo na katika uwezo ambao umenipatia na mamlaka ambao umenipatia, katika jina la Yesu Kristo nimeangusha mbinu zote za shetani ambazo zinazunguka dunia hii kuiharibu dhamana ya ndoa, kuharibu dhamana ya ndoa. Nimeangusha na kushika mateka mapepo zote ambazo shetani anatumia kuharibu ndoa za watu wako, ninaziweka chini ya miguu yangu katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, ninatangaza ya kwamba ndoa zikasimame, watu walioko katika ndoa wakapate kuaminiana, kuwe na mwanzo mpya katika kujenga ndoa zao. Zile ndoa ambazo zilikuwa zimepangwa kusambaratishwa wakati huu, nimeomba ya kwamba hazitaisha, ya kwamba hazitasambaratishwa, ya kwamba zitasimama imara, ya kwamba wataketi chini tena na watakuja na kupata suluhisho ambalo litakuwa la kudumu in the name of Jesus Christ. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya hili neno ambalo umenena leo. Ninakuomba ya kwamba hili neno likaweze kuenenda na kuwafikia wengi. Ninatuma hili neno katika kila kona ya mwenye ambaye atanitazama na kuona hili neno, ya kwamba apate mwanzo mpya wa ndoa yake, ya kwamba ndoa yake isimame tena katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba ndoa yake ikafanikiwe tena katika jina la Yesu Kristo, suluhisho la kudumu likapatikane tena katika jina la Yesu Kristo. Ninalituma hili neno lako katika kila kona ya dunia hii in the mighty name of Jesus Christ. Baba Mungu, ninasema asanti. Bariki wote ambao wamenitazama, bariki wote ambao wanashiriki kusambaza hii video, ili Baba Mungu wapate kukubarika katika kila jambo ambalo walikutarajia katika maisha yao. Asante Mungu Baba kwa sababu umesikia na umetenda, na ni katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukawa hapo na ulikuwa unauliza unawezaje kurejea kwake Bwana. Unaweza ukasema hili ombi ya kwamba Baba Mungu, naja kwako, maana nimeona dhambi zangu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nipe malaika wa kuniongoza, nitie nguvu, uniongoze siku zote mpaka wakati nitakapofika mbinguni, na nitakutumainia. Amina, amina. Mpendwa mtazamaji, unapoomba hili ombi, ni ombi la kurejea kwa Mungu, na kutoka hapo manake utakuwa umezaliwa mara tena. Unaweza ukatafuta mahali ambapo utashiriki katika ibada za Mungu ambazo zinakamilika. Mungu atakupatia mchungaji ambaye ni mchungaji ambaye atakubarika mbele za Mungu, mchungaji ambaye atakushika mkono akusaidie katika safari ya imani. Manake katika safari hii lazima ushikwe mkono na mtu ambaye analifahamu hili neno ili upate kuelewa zaidi, na pamoja na hivyo upate kusoma neno la Mungu katika Biblia na kuwa muombaji kila wakati, ili kwamba Mungu akutie nguvu na Roho wa Mungu akuongoze ili ukapate kupata ushindi katika maisha haya, na usikubali tena kurudi mahali ambapo umetoka, manake Mungu amekutenda mambo mema. Mimi nikwambia tena, naitwa Reverend Njonge na hudumu katika madhabahu ya Great Kingdom Ministry yako katika kijiji cha Marurui, Nairobi, Kenya. Marurui iko off bypass ile ambayo inatoka Kiambu Road kuelekea Kahawa West. Ukifika pale kwa stage ya matatu tuko tu karibu hapo, tunaitwa Great Kingdom Ministry na hudumu mahali pale. Mungu ametujalia hapo, tuko na nyumba ya kuabudu na ninahudumu nikiwa nimeokoka na nikiwa katika chini ya Bishop Ben Michael UCBM Huruma, na ninaomba ya kwamba Mungu azidi kukubariki tutakapoendelea kuonana katika mitambo hii. Na nimekuambia ukiwa na jambo lolote ambalo unaweza taka tushiriki pamoja, unaweza kuniandikia hapo katika mtandao. Unaweza pia nipata katika YouTube, Pastor Njonge YouTube, na ukinipata pale kuna nyimbo ambazo nimeziimba na haya mafundisho ambayo ninafundisha pia unaweza yapata pale katika jina la Yesu Kristo, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Naomba ya kwamba Mungu Baba akubariki na akutende mambo mema, na mpaka wakati tutakapoonana tena nasema shalom, shalom, shalom. God bless you.